Hujambo mtazamaji na karibu kwenye Darubini Wikendi. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Naitwa Harith Salim. Bila shaka ni siku nyingine ambayo tunakutana na mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo. Rais William Ruto abuni jopo la kuangazia marekebisho ya mfumo wa CBC.
The season for political campaigns has ended and the honeymoon is well and truly over. It is now time to act decisively in our various capacities to the benefit of our great people and our great nation.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ahimiza ushirikiano baina ya viongozi katika kushughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya. Na mahakama yaondoa hitaji la digrii kwa wale wanaonuia kuwania ugavana.
Na mtazamaji, andamana nasi hadi tamati.
Naam, kwa kwanza tu haraka haraka ni kwamba Rais William Ruto ameteua jopo kazi la kushughulika na masuala ya CBC kutafuta maoni kwa Wakenya kuhakikisha kwamba mfumo huu unaimarishwa ama vinginevyo. Kwa yote tutakuwa tunakuletea kwa mapana marefu baadaye kidogo, ila kwa sasa tunaelekea katika masuala ya kisiasa kidogo. Naam, na katika hizo siasa tunaangazia mengine ambayo yalizungumzwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alisema kwamba nyakati za kampeni za kisiasa zimekamilika, kwa hivyo sasa Wakenya wanafaa kushirikiana licha ya tofauti za kisiasa kuhakikisha kwamba masuala na mahitaji ya Mkenya yanashughulikiwa vilivyo.
We also question how this fertilizer was procured, when it was procured, and where it was sourced from. The selection of cabinet secretaries, some of whom have amazingly, amazingly active criminal cases, people with criminal cases. If I was William Ruto, I would withdraw some of this immediately to avoid national shame and even international shame. The season for political campaigns has ended and the honeymoon is well and truly over. It is now time to act decisively in our various capacities to the benefit of our great people and our great nation.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa hiyo ya hapo awali kwamba Rais William Ruto amewateua wanachama 42 wa jopo kazi litakalotathmini ufaafu wa mfumo mpya wa elimu ya umilisi almaarufu CBC na kupendekeza mabadiliko mwafaka katika sekta ya elimu humu nchini.
Rais alisema jopo hilo litaongozwa na Profesa Raphael Munuve na litahitajika kuwianisha na kuleta pamoja wafadhili katika vyuo vya elimu ya juu.
Jopo kazi hilo litadurusu, litathmini na litoe mapendekezo kuhusu mbinu mwafaka za kutekeleza mfumo wa mtaala wa umilisi. Vilevile lifanye mapendekezo kuhusu kutekelezwa kwa nguzo kuu zinazoelekeza namna ya kuelewa mfumo huu.
There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then.
Jopo hilo pia litajadiliana kuhusu sheria zote zinazohusu elimu ya kimsingi na kutoa mapendekezo ya kurejelewa kwa nia ya kuondoa urudufishaji na vikwazo vinavyoathiri utekelezaji wa mfumo huo. Hali kadhalika litatoa mapendekezo kuhusu utekelezaji wa nguzo muhimu za mfumo wa umilisi, bali na kukadiria mkakati wa utathmini na mitihani, ubora wa elimu inayotolewa na mafunzo kwa walimu ikiwemo yale ya kiteknolojia. Masuala mengine yatakayochunguzwa ni upatikanaji wa elimu, uorodheshaji wa shule za umma na usimamizi wa misaada ya masomo.
Hali kadhalika, jopo kazi hilo litatathmini na kutoa mapendekezo kuhusu elimu ya vyuo vya kiufundi, vyuo vikuu, utafiti na mafunzo kwa lengo la kuainisha masomo hayo na mahitaji ya kisasa. Kamati hiyo pia ina jukumu la kuchunguza swala la elimu ya mitandaoni na kutoa mapendekezo kuhusu kuainishwa kwa elimu ya vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu, bali na kubuniwa kwa sheria ya kulainisha ufadhili wa kimasomo unaotolewa na Bodi ya Elimu ya Juu ili kuwafaidi wanafunzi wote. Jopo kazi hilo lina muda wa miezi 6 kukamilisha uchunguzi wake na litakuwa linawasilisha ripoti kwa rais kila baada ya miezi 2. Nancy Okware, Darubini.
Na sasa hautahitaji digrii ili kuidhinishwa kuwania ugavana.
Mahakama Kuu imeamua kwamba sharti hili linakinzana na katiba.
Na wakati huo huo, mahakama imesitisha kwa muda kusimamishwa kazi kwa naibu afisa mkuu wa tume ya IEBC Ruth Kulundu.
Jaji Anthony Mrima alibaini kwamba ibara ya 22(2) ya katiba inakinzana na kipengee cha 180 cha pili cha katiba kinachosema kuwa ili uweze kuwania ugavana ni sharti utimize masharti yaliyowekwa wawakilishi wadi. Ni kutokana na misingi hiyo ambapo Jaji Mrima alitoa uamuzi kwamba sharti la kuwa na shahada ili uweze kuidhinishwa kugombea ugavana linakiuka katiba. Uamuzi huo ulijiri baada ya rufaa iliyowasilishwa na wakili Hari Arunda akiitaka mahakama kutangaza kwamba masharti ya kugombea wadhifa wa ugavana ni sawia na yale ya kugombea kiti cha mwakilishi wadi ambaye hahitaji kuwa na digrii ili kuidhinishwa. Kadhalika, mahakama hiyo ilisema kwamba uamuzi huo utatekelezwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mahakama hiyo pia imefutilia mbali kusimamishwa kazi kwa naibu afisa mkuu wa tume ya IEBC Ruth Kulundu. Mahakama hiyo kuu ilimzuia afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Hussein Marjan kuchukua hatua zozote za kinidhamu dhidi ya Kulundu, kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani. Kesi hiyo itaweza kusikilizwa tarehe 24 Oktoba mwaka huu. Sarafina Robi, Darubini.
Namna tunaanza michezo mapema hii leo.
Na shirika la utangazaji humu nchini, yani hili KBC, limepata haki miliki za kuonesha kombe la dunia moja kwa moja kutoka Qatar kupitia runinga na redio.
Michuano hiyo itaanza Novemba 20 hadi Disemba 18 mwaka huu.
Huku zikiwa zimesalia siku 51 kabla ya mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia nchini Qatar, shirika la utangazaji humu nchini limepata haki miliki za kuonyesha mchuano huo moja kwa moja kupitia runinga na redio. Akizungumza katika makao makuu ya KBC mjini Nairobi, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji humu nchini Samuel Maina alisema haki hizo miliki zinajumuisha mechi 28 zitakazotengwa ambazo zitaonyeshwa na KBC Channel 1 na redio za shirika hili.
It's important for me to emphasize it is exclusive lights, free to air lights for this important event. KBC Television will air live 28 selected matches, while our radio stations will beam live all the 64 matches on the card. 18 matches during the group stages, with a focus on 5 African teams led by Africa Cup of Nations champion Senegal, Cameroon, Ghana, Morocco, and Tunisia. 4 matches in round of 16, 2 quarter-final matches, 2 semi-final matches, third playoffs, and the grand finale.
Aidha, shirika hili la KBC litakuwa na kikosi nchini Qatar kitakachotoa ripoti mbalimbali kwenye michuano hiyo ya mwezi mmoja.
Apart from live matches, KBC presence will also be felt on location, as we shall send a crew to Qatar to capture many more moments.
Fainali hizo zitakuwa za pili kuandaliwa barani Asia baada ya michuano ya mwaka 2002 iliyoandaliwa kwa pamoja na Jamhuri ya Korea Kusini na Japan. Fainali hizo za kombe za dunia zitaanza Novemba 20 hadi Disemba 18. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wambua.
Had to settle for the runners-up spot in France 4 years ago.
Naam.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amesema wafanyikazi wote waliokuwa chini ya halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi watashirikishwa kwenye serikali ya kaunti.
Sakaja alisema haya wakati wa sherehe ya kurejesha majukumu yaliyotwikwa halmashauri hiyo kwa serikali ya kaunti.
Alisifia halmashauri hiyo kwa kutoa huduma bora kwa wakazi wa Nairobi.
Baada ya kuchukua usukani kwa kipindi cha miezi 18, shirika la kutoa huduma jijini Nairobi NMS hatimaye limeipokeza serikali ya kaunti ya Nairobi majukumu manne lililoshughulikia, miongoni mwao afya, uchukuzi, ujenzi na mipango ya maendeleo. Akizungumza baada ya kutia sahihi hati ya kuhawilisha majukumu hayo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja aliipongeza NMS kwa hatua za maendeleo iliyofanya jijini.
You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work.
Sakaja pia aliwahakikishia wafanyikazi wote waliokuwepo chini ya uongozi wa shirika hilo kwamba hawatadhulumiwa wala kunyanyaswa na yeyote.
Nairobi is going to be great. This is Africa's capital, and we must make sure it shines as a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunities for all.
Therefore, there should be no fear on the part of the county governments that the national government can help them to do something and give it back to them. And on the other way, it can also happen that the national government can see things which the county governments can do for them.
Aliyekuwa waziri wa ugatuzi na ulinzi anayeondoka Eugene Wamalwa aliyeongoza hafla hiyo alikana madai kwamba kuhawilisha majukumu hayo kuliingiliwa kisiasa.
At some point, I was accused with my former boss that we influenced some gentlemen by giving them something other than tea.
Mkurugenzi wa shirika hilo anayeondoka Mohamed Badi alisema mabadiliko yaliyofanywa na shirika hilo yaliyotokana na utekelezaji wa mipango ya maendeleo iliyokuwepo.
So we leave behind a progressive city that holds a promise for future generations to come.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alizindua shirika la NMS mnamo mwezi Machi mwaka 2021 kuchukua usukani kushughulikia majukumu hayo manne pamoja na kutoa huduma za kupambana na mikasa ya moto na udhibiti wa majanga katika harakati za kupambana na kesi zilizohusiana na ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana Mike Sonko. Hatimaye majukumu manne yaliyokuwa yamehamishwa kutoka kwenye serikali ya kaunti hadi kwenye serikali ya kitaifa yamerejeshwa tena kwenye serikali ya kaunti ya Nairobi, huku macho yote sasa yakiangaziwa jinsi gavana Johnson Sakaja atakabiliana na masuala ambayo yameizonga gatuzi hili, ikiwemo swala zima la ukusanyaji wa taka, swala la ukosefu wa maji hasa kwenye vitongoji duni, na vilevile kukabiliana na baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa katika gatuzi hili. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi, Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini Wikendi.
Tarejea hivi punde kwa mengine.
You have watched Turning Point International for 25 years on KBC Channel 1. Real life stories by people whose faith and lives have been changed for the better, plus a great deal of gospel music.
Power and glory. Oh, yes. Come on, London, sing with us for thine is the kingdom.
We hear the life-changing story of Muyiwa Olarewaju, the host of Turning Point International on The Living Legends, Saturday, the 1st of October, 2022 at 9:30 p.m.
Contra Unit has MLW exactly where they want them, and they've said it. We've got the championship. We have the power.
They have been laying waste to everyone here in Major League Wrestling, including yours truly. Kicking down the door, putting their feet up on my table and making themselves quite comfortable at home.
They're there to make a statement. Who's going to stop them? Lawler and the Von Erichs have been the only ones who have been able to even slow Contra Unit down.
I want to get my hands on you. I want to get my hands on blood. I want to taste your
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, karibu tena. Serikali imepuuzilia mbali hofu ya mchipuko wa ugonjwa wa virusi vya Ebola katika kaunti ya Kakamega baada ya mwanamume aliyekisiwa kuambukizwa kubainishwa kuwa hana virusi vya ugonjwa huo.
Mwanaume huyo wa umri wa miaka 32 alionyesha dalili sawia na zile za ugonjwa huo baada ya kuwatembelea jamaa zake katika nchi jirani ya Uganda ambapo visa vya ugonjwa huo vimeripotiwa.
Bandari ya Mombasa imewekwa katika hali ya tahadhari huku mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo ikiwekwa, jinsi mwanahabari wetu Ann Mbaru anavyoripoti.
Ni kwa sababu ya ile historia kwamba alisafiri kwenda nchi jirani, sio kwamba ako na Ebola, ili wananchi wasipatiwe habari za kuzusha hofu. Hiyo ndio ningependa nihimize, na wale ambao wanaweza kuthibitisha kama mtu anakuwa ugonjwa fulani ni madaktari, sio raia.
Hii Ebola response, the first priority area ni screening at the port. Wale ambao pengine imepita pale port ndio tunafaa kurespond at the community level or off the port. So ni wao, they are the first responders at the port level. Tunaenda kushare na wakazi wetu wa Mombasa, tuambie hizi ndio dalili za suspected Ebola cases. Ukipata piga simu kwa hii namba na our team will respond.
Naam, ni taarifa ambayo inaendelea kuandaliwa na mwenzetu Ann Mburu. Nilikuwa nimeshampa lakabu nyingine, lakini ataniwia radhi kwa hilo. Unajua mambo yakiwa mengi, kichwa kinakuwa kimezongwa na mambo chungu nzima. Na bila shaka mbali na hayo, kuna taarifa ambazo za kuwatua nyoyo kiasi kikubwa, ambapo mmoja kati ya watu tajika na ambao walifahamika zaidi katika shirika hili la utangazaji la KBC hatunaye tena.
Na mtazamaji, risala za rambirambi zinaendelea kutolewa kufuatia kifo cha mtangazaji maarufu wa shirika la utangazaji la KBC Hamis Temo jana jioni.
Wale waliokuwa wakifanya kazi na marehemu wanamkumbuka kwa sauti yake nzuri na tabia yake ya unyenyekevu.
Temo alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Coptic.
Na hii ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temo. Kwanza ni muktasari.
Ni sauti iliyovuma redioni katika enzi za miaka ya 70 katika shirika la utangazaji la KBC, wakati huo Sauti ya Kenya, yani VOK. Utangulizi wake wa kipekee, weledi wake, ufasaha na ujasiri wake katika usomaji taarifa.
Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi 500,000 kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita.
Mtangazaji mkongwe wa shirika la KBC Hamis Themo alifariki jana jioni akiwa na umri wa miaka 72.
Thursday night he was operated on because he had a vulva, something called a volvulus intestine, which is an intertwined intestine, I think. And then now he was operated on, and then it seemed like it went well until yesterday when his blood pressure started dipping and they couldn't get it back up. Then at around 6:30, then he passed away.
Alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Coptic jijini Nairobi kutokana na maumivu tumboni. Maandalizi ya mazishi yanaendelea.
So now what we're doing is we're trying to make preparations for his internment because his wishes were that he be cremated. So I'm waiting for the rest of my family to come.
Jamaa na marafiki sasa wamesalia tu na kumbukumbu za marehemu.
Hamis Temo alikuwa ni habari na habari ilikuwa Hamis Temo. Alikuwa anasoma katika redio na pia katika televisheni. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wale ambao tulienzi, tulitamani kufikia katika kiwango cha kwake.
Kawaida ilikuwa ni kwamba anasoma taarifa za habari zote za saa 7 kila siku. Nilipofika akasema kwamba wamegundua kipawa changu cha kusoma taarifa za habari na akaniachia habari za saa 7.
Alikuwa na ile sauti ya mamlaka, alikuwa na ufasaha wa lugha na ni mmoja wa wasomaji wa habari ambao kwa kawaida wasomaji wengi wa habari mtu anataka anapitia ile habari kwanza, anajizoesha nayo ndiye aende studio. Lakini Hamisi wakati ule tulikuwa tunaandika kwa makaratasi, tunapiga chapa, hatukuwa tunatumia tarakilishi. Yeye angekuja anachukua taarifa na anaingia kwa studio bila kupitia.
Alipokuwa kwenye shirika la KBC, Khamis alikuwa mshauri wa kielelezo kwa wafanyikazi kadhaa kwenye vyombo vya habari. Khamis ameacha mjane na watoto watano. Khalid Abdullahi, Darubini.
Naam, tunaitakia subra na vile vile kwa niaba ya wenzetu wote familia hiyo tunatoa sala zetu za rambirambi na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake panapostahiki. Naam, na mbali na hayo ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisumu wanamsaka jambazi aliyowajeruhi polisi watatu kwa kuwafyatulia risasi.
Kisa hicho kilichotokea leo asubuhi kiliwashtua wakazi wa eneo hilo.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyakach, Daniel Chacha, alisema polisi wameweka mikakati ya kukabiliana na ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo.
Wycliffe Okech na taarifa zaidi.
Maganda haya ya risasi yanadhihirisha kudorora kwa usalama ambao wakazi wa jengo la Troy katika eneo la Paponditi, kaunti ndogo ya Nyakach katika kaunti ya Kisumu walishuhudia leo asubuhi.
It was around 3:30 in the morning, 3:30 a.m., when we heard gunshots and not knowing what was happening. But it's very unfortunate because members or tenants of this residential residence have been submitted to a lot of psychological torture.
Everybody was afraid because there were many vehicles of policemen here. The gunshot was still going on. They were running here and there. Even those who were going to school, the students were very frightened that time.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti hiyo ndogo, Daniel Chacha, maafisa hao walifika katika jengo hilo kumkamata mshukiwa huyo ambaye amekuwa akisakwa na polisi.
Our officers were pursuing an armed robber whom they tracked, they traced and found him having rented one of the room in the flat you are seeing here behind you. Upon approaching the rented room, the robber engaged our officers in shootout.
Kulikuwa na ufyatulianaji wa risasi ambapo polisi watatu walijeruhiwa huku mshukiwa huyo akitoweka.
During the shootout, three of our officers got some injuries. They are undergoing treatment. We are following the lead to where he is going, and we are sure with the effort that you are making, we'll be able to catch up with him.
Wakazi hao ambao sasa wanaishi kwa hofu walisema hali ya usalama katika eneo hilo imedorora na wanataka swala hilo lishughulikiwe.
Tuna mshtuko sana, manake hatuna ulinzi kamili juu hata na sisi ni kama tuko na wasiwasi kulingana na kitu ambayo imetendeka hapa siku ya leo.
So I just want to urge the security and the entire government in large waongeze security hapa Paponditi. Tukio kama hii ilifanyika last year wenye hatukuwa tunaweza kulala. Ukilala unashtukia asubuhi vitu nyumba yako imeporomokwa, imefunguliwa, wameiba vitu.
Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, kabla ya tujakuletea taarifa za biashara, ni taarifa ambayo inatufikia kwa sasa ni kwa taarifa hiyo ambayo uliweza kuitazama kutoka Kisumu ambapo maafisa wa polisi waliweza kupigwa risasi. Tumeweza kufahamishwa kuwa mmoja wa maafisa hao ameweza kupoteza maisha leo jioni. Na tukisonga mbele, wakulima kwenye ukanda wa Kajiado Loitoktok wamepokea awamu ya kwanza ya mbolea iliyopunguzwa bei. Wakulima hao ambao hujihusisha na kilimo cha mboga na matunda zikiwemo nyanya na vitunguu wamepokea magunia 1680 ya mbolea hiyo. Mseto wa habari za biashara.
Wakulima hao walieleza kuridhishwa na mbolea hiyo, wakisema sasa wataweza kupanda mimea yao kwa wakati ufaao. Wakulima wanaotegemea kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba walisema mbolea hiyo itapunguza gharama ya uzalishaji na kuwahakikishia kipato bora mwakani.
Tunafurahi kama wakulima wa Loitoktok kwa sababu miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya mbolea, lakini mwaka huu mbolea imekuja kwa wakati na tutaweza kuotesha kwa wakati mzuri.
Mbolea tunapewa na utaratibu nzuri, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu huyu muhusika ambaye ni dada anayeuza anayepeana hii mbolea amekuwa na utaratibu mzuri, anapokea watu kwa heshima nzuri, na tunapewa mbolea kulingana na jinsi mtu ameandikisha shamba lake.
Kwingineko, wauzaji vipuri vya magari wameeleza hofu ya kuongezeka kwa bei ya vifaa hivyo wakati wa msimu wa sikukuu kutokana na shinikizo la mfumuko wa bei. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Highview International Francis Kamau amesema gharama ya uagizaji vipuri kutoka nje imekuwa ikiongezeka katika miezi iliyopita na tatizo hilo huenda likaathiri bei ya vifaa hivyo humu nchini.
Create a favorable economic environment for businesses to thrive and be able to have a good return on capital investments.
Na mwishowe, serikali ilikusanya shilingi bilioni 132.6 kama ushuru wa kawaida mnamo mwezi Julai mwaka huu. Hazina ya Taifa imeashiria kwamba kiasi hicho kilipungua kwa shilingi bilioni 11.1 kutokana na mfumuko wa bei na kupungua kwa thamani ya shilingi dhidi ya sarafu ya dola, hali ambayo ilisababisha ongezeko la bei ya pembejeo. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, serikali ilipata shilingi bilioni 5.8 kutokana na ushuru wa mapato, shilingi bilioni 4.4 kutokana na ushuru wa bidhaa na shilingi bilioni 3.5 kama ushuru ziada wa thamani.
We will be proposing tax measures that begin to move us in the right direction.
Nduta Mokami, Darubini Wikendi.
What's our first question going to be under general knowledge?
Three counties.
Three counties. That's your final answer?
Wrong answer.
Oh, that is the wrong answer. You have 3, 2, 1, go. Genius, he says Nakuru County. Is that answer correct?
Correct answer.
That answer is correct. You get 2,000 bob. Oh, geography tena.
Karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa wavu Malkia Strikers ilishindwa kwenye mechi yake ya 4 seti 3-0 na Italia kwenye mashindano ya dunia yanayoendelea nchini Uholanzi. Italia inaongoza kundi hilo kwa alama 12 huku Kenya ikishikilia nafasi ya 4 kwa alama 3. Malkia Strikers itachuana na Puerto Rico kesho kwenye mechi yao ya mwisho ya makundi.
Great work, Wakalor.
Malkia Strikers walinuia kutoa alama zote baada ya kuwalaza wakinzani wao wa jadi Cameroon seti 3-0 siku ya Jumanne, lakini Italia ikaandikisha ushindi wake wa 4 kundini A.
That's a good serve from Chumba. Good up from Chumba. Good swing from Chumba. Point for Chumba.
Sharon Chepchumba alionyesha umahiri mkubwa tena, lakini Malkia Strikers ikashindwa kwa alama 25 kwa 15, 25 kwa 23 na 25 kwa 17.
De Gennaro had to scramble for it. Pietrini thought there was no block.
Fainali ya michuano ya mpira ya kikapu kwa wanawake ya kanda ya tano barani Afrika baada ya kuishinda Vijana Queens ya Tanzania alama 74 kwa 29 katika mechi ya robo fainali iliyochezwa mjini Dar es Salaam, Tanzania. Wachezaji Brittany Nicole, Selina Okumu, Victoria Reynolds na Medina Okot walifunga zaidi ya alama 10 kila mmoja. Kwenye robo fainali nyingine, wenzao Equity Hawks walishindwa alama 52 kwa 44 na Reg ya Rwanda. Equity sasa watacheza mechi za kuorodheshwa dhidi ya Young Sisters ya Burundi. Baada ya ushindi huo, KPA sasa itamenyana na RPR ya Rwanda kwenye nusu fainali, huku mshindi wa mashindano hayo akijikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya bara Afrika ya FIBA yatakayoandaliwa mwezi Disemba mwaka huu. Huku hayo yakijiri, mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza Manchester City wanapania kuandikisha ushindi utakaoendeleza msururu wao wa kutoshindwa hadi mechi 8 msimu huu watakapochuana na Manchester United ugani Etihad Jumapili hii. City kufikia sasa wametoka sare mara mbili na kushinda mechi 5 msimu huu. Ifuatayo sasa ni ratiba ya michuano ya ligi mbalimbali barani Ulaya. Kabla ya kuwapokeza wenzangu mpira, lazima niweze kumpa heshima zangu za mwisho mwenda zake Hamisi Tembo kwa shairi beti moja, na shairi hili linaenda na hivi, mtazamaji. Tasnia ya wanahabari inayo huzuni tele kwa kumpoteza nguli ngala cha Hamisi Temo, sauti yake Nyerezi tutaimisi sana. Kifo cha Hamisi Temo ni pigo nchini Kenya. Mola ailaze roho yake mahali pema. Kazi kwenu mwenzangu Harith Salim pamoja na Nancy Onyancha. Mimi naitwa Timothy Kipnusu.
Naam, asante sana Timothy Kipnusu. Na mtazamaji, tunaelekea kutamatisha Darubini Wikendi, lakini kama ilivyo kawaida tuna akiba ya maneno.
Naam, kuhusiana na alichokisema Kipnusu kimenikumbusha swala ambalo tuliwahi kulizungumza hapa kwamba katika maisha jaribu juu chini ujulikane kwa mazuri. Ndipo Waswahili wanasema, sitaki kuzungumza mengi leo, kwamba usipigane kujulikana wakati upo, pigana kujulikana wakati haupo. Na hiyo ndio akiba yetu ya maneno siku ya leo. Nasema tena, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake panapostahiki. Jina langu ni Harith Salim.
Na mtazamaji, shukran kwa kuandamana nasi hadi tamati. Jina langu ni Nancy Onyancha. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa.
You are a holder of any unclaimed financial assets. Surrender all unclaimed financial assets in your possession to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, today without having to pay interest or penalties. Take advantage of the Finance Act 2022 moratorium on penalties and interests.